Feli kupata bao kwa sababu ya ubora wa JKT, kwa sababu JKT walikuwa wanacheza low block. Ukiangalia walikuwa wanacheza kwa kutegemea na mashambulizi ya kushtukiza, lakini hakukuwa na movement nyingi sana mbele ya goli, matumizi mabaya ya nafasi. Mzize alipata nafasi ya wazi ambayo angeweza kufunga. Nafikiri the most clear chance ilikuwa ile, alafu inakuja ya Kada labda ya Gamba Matiko kwenye mechi hii, lakini timu kama Yanga kwa standard iliyokuwa nayo, open chance au big chance ambayo ingeweza kuzaa bao ni hiyo moja. Kwa hiyo hakutengeneza nafasi nyingi. Usipotengeneza nafasi za kutosha, huwezi kupata hiyo advantage ya kuweza kufunga. Kwa hiyo shida ilikuwa ni how to break hiyo mistari miwili ambayo JKT walikuwa wanaiweka nyuma pale, sio kwa sababu JKT ulikuwa unaona Gamba Matiko jezi namba 7 peke yake anabaki anakuwa isolated, watu wanaenda kumuunga mkono pale wanapopata mpira in transition, otherwise wao wako lazi kucheza chini huku, ndio comfortable wakicheza huku chini. Hata hiyo nafasi ya wazi kutokana na madhambi au makosa ya nahodha wao Mutalemo, vinginevyo hakukuwa na chance ambayo unasema hii ni chance imetengenezwa na Young Africa wenyewe. Na movements zilikuwa ndogo sana.